Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia.
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Hatutaki vitisho.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Na kuna mambo mnaona hapa kwa TV mbele, lakini ile mambo iko nyuma ya TV ni mingi kuliko iko mbele.
Hakuna kitu inaitwa scholarship, ni mzazi analipa.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho.
Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema.
Walikula. Hey.
Mchecheto.
Pesa ya Finland.
Walikula. Walikula. Hey.
Hey, hii kitu si ilikuwa scholarship.
Hakuna kitu inaitwa scholarship, ni mzazi analipa.
Governor, what are you saying?
Hii program sio scholarship. Hii program mzazi analipa. Nyinyi, hii shida si yenu nyinyi, ya wale wengine ambao walitoa complaints.
Mandago, hii ni bottom up kweli?
Unajua watu kusema bottom up haikumaanisha up bottom, it is a real bottom. Tumekuwa hawa na pale bottom, sasa tunajaribu kwa free sasa tumekuwa.
Walikula. Hey.
Hey. Rais, unaacha tu pesa za watu yako zinaenda hivi.
Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani.
Hii watu umewabembeleza.
Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake.
Hii, mnaonaje wengine historia ya Mandago na Finland na hii pesa ya watoto wa Uasin Gishu?
Mandago, kono watu wako, endelea tu, endelea. Hizo pesa tutatumia sisi kama watu wa maandamano juu zitanunua tear gas.
Nchi kuongoza si ngumu. Ruto.
Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake.
Unafikiri kuongoza nchi ni kwenda Singira? Nchi itatereza na kukwisha, na sisi yote tutakwisha.
Ni nini?
Nchi hapana kunywa kama maziwa ile fresh unafanya lok lok lok. Hiyo inakunywa kama ile maziwa imekamatana pole pole.
Wah.
Kubali ya kwamba ulishinda kwa uchaguzi.
Ah, bwana. Kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani?
Wewe umekuwa Zakayo mtoza ushuru ya Wakenya.
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Hatutaki vitisho.
Hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini.
Hatutaki vita. Toka katika ikulu, baba aingie huko ndani.
Hiyo sitafanya. Lizeni boli, mambo bado.
Raila amelia mumemeza kila kitu.
Si mnajua hata ile ya Jubilee tumemeza. Si mnajua tumemeza Jubilee. Ile hatuwezi meza na ODM itatukoroga kwa tumbo. Tumeze ODM ama tuachane naye.
Na hiyo ndio kitu wanasema imepelekea mazungumzo. Hii mazungumzo iko handshake hapo.
Nimewambia hiyo wasahau na wasahau kabisa. Ama namna gani jameni? Hapa hakuna nusu mkate. Ile kazi iko hapa ni ya hawa wangwana. Ama namna gani?
Baba, au kwanza tuende kwa Orengo. Unamwambiaje Ruto Orengo?
Gona uruga chagwa nyawawa. Nyawawa kigoyo kang'ato sego nyawawa tego uwi. Nyawawa uwi. Nyawawa. Nyawawa.
Hihe. Amilo.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Raila, hii story hii.
Nimeona mpango yao ati ya kupunguza gharama ya maisha ni kuweka sufuria kwa kichwa.
Mmesumbua baba kweli.
Finally, we shall overcome. Sawa sawa.
Na Ruto akiwa hapo, mta overcome.
We shall overcome. Sawa sawa.
Nimewambia hiyo wasahau na wasahau kabisa. Ama namna gani jameni?
Tulidhania kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tumefikiria kwamba tumezika kwenye kaburi la sahau.
Yote 9, 10.
Kubali ya kwamba ulishinda kwa uchaguzi.
Ah, bwana. Kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani?
Wewe umekuwa Zakayo mtoza ushuru ya Wakenya.
Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi.
Hatutaki vitisho.
Hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini.
Hatutaki vita.
Toka katika Ikulu, baba aingie huko ndani.
Hiyo sitafanya. Ulizeni boli, mambo bado.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.